Karibu katika chaneli yako ya Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Picha ya Rais Mama Samia yazidi kutrendi mtandaoni. Ni picha ambayo imechorwa na kijana wa Kitanzania kwa kutumia vifaa hivi hivi vya kawaida, wala pasipo kutegemea namna yoyote kutoka nje. Ni picha ambayo ilianza mdogo mdogo kusambaa na sasa yazidi kusambaa zaidi na zaidi. Ukiitazama kwa mbali ama haraka haraka, hata kwa ujirani, ni ngumu sana kufikiria eti hiyo picha imechorwa. Na ajabu yake ni kwamba kwa kumchunguza na kumfahamu vizuri Mama Samia, hakuna picha ambayo amepiga ambayo amevaa kilemba kikionyesha rangi za bendera ya taifa. Hii imekuwa na ajabu kidogo. Watu wengi mtandaoni wameendelea kushangaa ni kwa ujuzi gani huu kijana amefanya, na kiukweli kwa namna hii kijana huyu anahitaji pongezi kubwa sana. Pale awali taarifa hii ilianza kuvuma ikitokea Mbeya, lakini sasa imechanja mbuga kuvuka nje ya Tanzania. Nchi jirani zimeendelea kushangaa, kumbe hata Tanzania kuna wasanii wakali wenye uwezo mkubwa sana wa kujivunia. Hata hivyo, nilipopata nafasi ya kuonana na wachoraji kadha wa kadha, nilipojaribu kuwadodosa kuhusiana na uchoraji aliofanya kijana wetu huyu wa Kitanzania, nao pia hawakuweza kusita kumsifia kwamba uchoraji wake ni mkubwa, lakini hawakuishia hapo, wakadai ya kwamba ndani ya nchi yetu kuna wasanii wengi. Tukianza nao wachoraji, wapo wengi wenye vipaji vyao, vipaji vya ajabu, lakini vipaji hivyo vimeendelea kufa pasipo kufuatiliwa. Na wachoraji hao wamedai ni kwamba Watanzania wengi wana ujuzi mwingi sana nje ya huo uchoraji, lakini ujuzi huo umekuwa hauwalipi. Ujuzi ambao kuna baadhi ya wasanii wamejikuta wakiuacha na kwenda kufanya shughuli zingine. Yawezekana mtu ni mchoraji, ni msusi, ni mchongaji, lakini vile ambavyo akipambana na kazi yake inaendelea kutokumlipa, anajikuta sasa akiachana masuala ya uchongaji, akiachana kusuka. Kutokana na ugumu wa maisha, wasanii wengi wameacha kazi zao za kisanii na kufanya shughuli zingine ili wapate hela yoyote ya kujikimu kimaisha. Na ndio maana usishangae pale ambapo unakuta muuzaji wa samaki, kumbe huyo ni mchoraji mkubwa. Ama waweza kutana na mfanyabiashara ana kigenge chake, lakini kumbe ana uwezo mkubwa wa kuchonga. Hii maana yake nini? Kwa kuwa serikali ya sasa inaamini kupitia wasanii hata serikali pia itaingiza kipato. Kumbe kuna sababu hasa kipindi hiki serikali iweze kuwakumbuka wasanii hata kwa kuwatengea kiasi fulani cha pesa kitakachokuwa kikiwasukuma katika kazi zao za kisanii. Pia si vibaya serikali kupitia vyombo vyake kuweza kuwatangaza hata wasanii wachanga. Si vibaya serikali kuweza kuwasaidia wasanii wenye fani mbalimbali katika nchi ya Tanzania ili waweze kufika mbali zaidi, aidha kwa kuwaunganisha na masuala ya kitalii, kuwapatia elimu na kuwapatia fursa mbalimbali ambazo zitakwamua raia wa Tanzania waweze kuondokana na sintofahamu hii ya ajira na kuweza kuipatia chochote nchi na kukuza uchumi wetu.